Unajua nini je? Yaani kwa kifupi wewe bado sasa hivi. Yaani mimi nakwambia kweli. Unajua wewe sasa hivi mvivu mazoezi.
Mimi nabadilika na ndio maana nimebadilika sana, ndio maana nimekuja tena. Mimi nafanya sana mazoezi.
Inatakiwa ufanye kweli mazoezi ili uweze kufanya kazi. Hii sio sema kuleta mchezo kila siku
Sawa, mimi naimba sana brother.
Mimi nataka nikusikie hapa. Kweli unakamua, sio unaleta mchezo mchezo. Fanya kweli mazoezi. Tembea sasa.
Yote mapenzi nayompaga ananitukana, mimi namuenzi ananimwaga, naona sina maana. Yote mapenzi yompaga ananitukana, mimi namuenzi ananimwaga, naona sina maana.
Oh, my lady. Oh, my baby. Wendo wangu mzuri kaka Suku, nakupenda kila siku, nakwambia uje huku, unanitesa mimi. Wakati mwingine ananianza mpaka anatumia sabuni kangalia kwenye picha. Oh baby baby, oh! Wendo kila kitu kwangu, nikinywa maji na kuona kwenye glass.
Burudenga. Kwa hiyo maburudizo hapa na kushuka chini kidogo mwanangu haki baba.
Pole pole.
Ah, tuko nje mwanangu, tumekuja kurekodi ndani nini hapa. Sema nini baba, kuna mistari yangu hapa nini kidogo, sema kuna beat ndani kama vipi tunaweza kuandika mistari.
Okay. Vipi babu? Tupo wote mwanangu tangia Lukwili hapa.
Kumbe mshikaji wangu.
Babu unazingua
Sisi tumekaa hapa tangu asubuhi ujue. Tangu saa 1 asubuhi tuko hapa tunasubiri zamu yetu na
Ah, mwacheni bwana, mshuke ndani.
Tunamwachaje sasa? Sisi
Yupo msanii mwenzetu wa mtaani kwetu.
Pia. Unajua sisi tumechana sana mpaka nywele zenyewe zimekuwa vipara, alafu unakuja unachana mpaka makaratasi, yani mpaka uko humu watu wanasema sisi tunatoka leo, tunatoka hii si zamu yetu.
Baba,
My time is now, tuache sisi tufanye kazi yetu bana.
Oh, mwanangu, beat yangu ipo ndani.
Maburudani.
Tunapaswa tutaimba wote mwanangu.
Wewe nao unamshobokea shobokea au kwa sababu superstar, kwa sababu ana gari unamshobokea.
Nimshobokea nini mwanangu? Ah, sio kama namshobokea.
Kwa nini? Mimi nakwambiaga kila siku shobo. Shobo.
Bwana vipi? Shwari. Kama kawaida.
Wangu sio?
Fresh, karibu bwana.
Mwanangu kama mimi niko hai hivi.
Au sio?
Kuna issue nataka tufanye. Sema niko faster kidogo. Sio kwa twende na muda kidogo.
Sema nini je? Kama vipi basi ni wait mwanangu. Au ni check tomorrow tu mapema mzee mwenzangu.
Niko eti brother.
Mwanangu changamsha, si unajua
Niambia baada ya wiki mbili.
Usikonde, si unajua mambo yanaingiliana bwana, si binadamu.
Bogo, twende na muda dogo.
Unajua
Changamsha mwanangu, tunataka tufanye kazi.
Usiwaze wala nini mwanangu.
Hebu ngoja ngoja ngoja. Afu hii beat kama mimi nisikie sikie play nisikie.
Poa, je, fanya hivyo mwanangu. Tomorrow ibuka mapema tu. Sema fanya mazoezi basi na wewe.
Nidhani kama tunaweza tukafanya kazi lakini hapana. Sio biashara kwangu, tupige wa kwetu.
Au sio?
Yeah.
Sasa mimi nazingua nini?
Unazingua ndugu yangu.
Huyo mimi mwanangu namjua long
Maisha hapa tangu saa 1. Sisi tunaimba mpaka makoo yenyewe yanapasuka. Unajua mimi naitwa nani? Koo baya kwenye kuchana, nachana sana mpaka nachana makaratasi, nachana nywele. Lakini kitu cha ajabu wewe kwa nini unashindwa kutusupport sisi? Huyu kwa sababu ana gari, kwa sababu
Mimi sana nazingua nini mwanangu?
Nakwambia Yaani unazingua.
Kaka right kama yule. Tini unazingua bana.
Oya wanangu, anazingua huyu.
Umeona sasa Tini mduanzi kweli rafiki yangu.
Tini unazingua.
Sikia nikwambie.
Unazingua mwanetu.
Sikia maswaga, siko hapa tangu asubuhi.
Nimetolewa ndani
Sasa unaona mwanangu mchizi katolewa jamaa kwa sababu gani sasa?
Ukiongea nami shuka chini.
Nimetolewa ndani ujue mimi inaniuma ujue mwanangu.
Shuka chini kwani tuko kitandani hapa? Shuka inafuata nini kwenye ukweli?
Umetolewa kwa sababu gani? Umetolewa kwa sababu gani?
Alafu mwanangu unamshobokea shobokea.
Mimi nimshobokewa nini? Mimi hapa niko na mchana yule paka shaniibia nyimbo yangu, shaniibia nyimbo yangu, kaimba nyimbo yangu, kaniibia mimi.
Wewe unaimba nini bwana? Wewe mpiga mabati tu mwanangu.
Mpiga mabati baba, hujui mimi naimba.
Wewe unaimba nini? Unaimbaje sasa? Unaimba nini?
Kashaniibia nyimbo zangu, nyimbo kibongo
Imba tukusikie.
Nyimbo gani?
mpaka tena Mpaka tena
Imba.
Watu wanajua
Hata wewe pia unajua kama mimi naimba. Sasa mimi nashangaa jamaa wetu ananiwakia sijui kuhusu jamaa. Wakati huyu jamaa mwanangu mwizi mimi namjua long time. Au hujui kuna nyimbo mimi nishaenda kwa mganga nikaambiwa kabisa nakuloga mtoto fulani huyu bwana, nimetolewa mimi nywele kwenye pua.
Wewe.
Mtoto mwanga. Mtoto mwanga.
Mwanga, mtoto mwanga.
Nimemkuta makaburini analala huyu.
Nimelogwa mimi mwanangu, usinione hivi.
Analala makaburini.
Kumbe ngumu kiasi.
Mimi nimeamka kabisa sikio nimeamka kichwa hakipo.
Kuloga utoke tukaloge baba. Baba kaloge.
Chini mmoja.
Kumbe bwino ule.
Mzee wa Ndele yule. Mzee wa Ndele.
Sikiliza Subiri nikwambie, Mungu mmoja mwanangu, haya maisha au vipi bwana?
Mwanangu Kalongo utachelewa.
Kipaji kinaongea au vipi bwana?
Kweli.
Wangekuwa watu wanaosika kwa uchawi kwenye kuroga au vipi bwana? Afrika Magharibi, lakini kombe la dunia ujue walikuwa nafasi ya ngapi mwenyewe unajua.
Nigeria yenyewe si wachawi, mwana hajaingia kwenye kombe la dunia.
Hebu niambie mwanangu, unafuata nyayo au brabra?
Mimi nafuata nyayo kweli bwana.
Kweli?
Kweli mimi nafuata nyayo.
Unafuata nyayo kabisa?
Yaani mimi napiga mazoezi fresh, naimba vizuri kabisa. Yaani studio tu kwa ni wanizungue.
Na ndivyo ninavyotaka. Haya, niambie. Freestyle zipi unapiga mwanangu?
Mimi naimba nyimbo za mapenzi kulingana na game yenyewe jinsi inavyokuwa inaenda. Lakini nyimbo yenyewe
Hebu nipe freestyle.
Mapenzi kubebana, yule alinibeba jama, mie nikaona napendwa sana mimi. Alinitunzaga yule chooni nibebaga, mie na mazaga mazaga mahabani uwe. Mapenzi ya siri, siri ya wawili, mimi nawe, wadoezi hawana diri, siri tuwakabiri. Mimi nawe.
Sasa hapo ndo umenisisimua sasa. Nasa mapenzi.
Wacha bwana.
Kama unamiliki. Na ndivyo inakuwa raha duniani.
We, walikukoma.
Siwe na balaa kupiga piga mpenzi wako. Kwani mpenzi hapigwe makofi kamwe daima. Pigwa na upande wa kanga.
Wacha bwana.
Mbona kazi hiyo?
Hiyo freestyle.
Ni nuksi. Sasa laiti kama ungenishirikisha na mimi kwamba bwana baba nikushirikishe na msanii wa long time. Mbona ungeiti zaidi?
Ndio maana nilikuwa nahitaji baraka kutoka kwako mzee, kwa sababu nikitoa mziki wangu.
Yes.
Ina maana naweza nikafanya mapinduzi, nikafanya na watu wa zamani. Katika watu wa zamani nitakaofanya nao, mmoja wapo ni baba yangu wewe. Kwa katika albamu yangu kwanza siwezi kukukosa.
Ila mwanangu nakuaminia uko fiti kama nasi maburudani. Yaani mwanangu na sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Wacha bwana.
Yaani mule mule. Fuata nyayo mwanangu.
Naam.
Sasa hivi digitali. No analog.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Nenda na mambo ya kisasa.
Kikubwa mimi mzee wangu nilichokuwa nahitaji ni baraka zako.
Ndio.
Nahitaji baraka zako ili mradi niweze kufanikisha malengo yangu.
Haina tatizo.
Naam.
Nitakupeleka Msanga Ngongere Visiga kwa bibi.
Ndio.
Au nyumbani kwa Binti Mungu akakutana ukilitimba sasa hivi. Ukipiga studio ambaye underground. Hawachezi nyimbo zako kwenye media. Ukienda kwenye studio ambazo zinafahamika kama kule kwa Makochari.
Ndio.
Sijui ukienda kwa bwana nani, bwana mdogo mmoja amepiga karibu nyimbo zangu nyingi sana, anaitwa nani yule Mazuu Record.
Ndio.
Wanacheza zile nyimbo haraka iwezekanavyo kwa sababu wana ushirikiano. Sasa sijui unafikiria nini? Sababu ukienda kwenye uchochoroni problem.
Shoga yangu siku hizi huonekani. Umefichwa kakako kwa kupiga stop wewe.
Na maana nimekuwa mweusi siku hizi.
Ulikuwa mweusi kung'aa, unakaa ndani kama mwali utoke au wifi yako shoga, tuambiane.
Hilo nalo neno mwenzangu.
Na atakaa ndani mpaka achoke.
Kama mwali sasa hivi, kama mweupe
zaidi ya mwali.
Kwa hiyo ndio mnanisema
au wifi anabana.
Hilo nalo neno umeona eh? Tuambizane maana.
Sio kawaida yako.
Kila siku mjinga. Mimi nishafundisha jinsi ya kuchamba, hujui mpaka leo shoga yangu.
Na alishangaa
Sikilizeni nikwambieni. Mnajua kabisa kama wifi yangu akija blaza wangu tu anamshtakia. Kwa hiyo blaza akashanistokea issue zangu. Kwa hiyo sasa hivi napoza kwanza.
Kwa kaka naye anakubali.
Pangu anipenda sana.
Lakini yote kwa yote.
Endeleeni kupiga umbea.
Weka vitu.
Na hata juisi wageni tunapiga damu tu muda wote.
Hakuna limuvi la maana.
Wifi naye kamkataza.
Kanikataza na kunywa tu ndani.
Shoga yangu tusikilize.
Sio tena unaanza madude yako.
Alafu na wewe humu ndani tokea tumekuja tunapiga domo hata juisi.
Mwenzangu. Hilo nalo ni neno. Au hivi naye anakataza kuingia friji.
Weka music mama.
Anakataza wifi yangu juisi anakunywa yeye, kazi ya kunenepeana tu muda. Kawa bounce.
Hapo wako.
Huyu anaitwa nani?
Kidogo mpenzi.
Kwenye maneno wasemi nachotaka uniliwaze, unipe penzi la dhati ila mama usinipumbaze. Kwenye Unipe mambo ya pwani.
Nini kwenu?
Lakini wifi mbona hivyo?
Kwenu. Panawahusu. Latu kunawahusu. Hivi nyinyi watoto wa aina gani eh? Hamna wazazi nyinyi? Muda huu mnatakiwa muwe makwenu mnasaidia wazazi wenu. Mnafanya nini hapa? Na vichupichupi vyenu hivyo mnafanya nini hapa? Haya kwenu. Nasema kwenu.
Lakini wifi rafiki
Mnanisikia mnisikii? Nashukuru watoto wadogo kama watu wazima. Haya. Wewe kwako wapi?
kwa kakaangu.
Kwa kaka yako eh? Kwa kaka yako, si ndio? Hapa si kwa kakako, hapa kwangu. Unanisikia? Hapa kwangu. Tafuta kwako. Usiniletee mashoga ya makahaba. Usiniletee mimi watoto walioshindikana. Umenielewa? Watoto wadogo watoto washindwa hujawatoka. Mnajua wanaume, mnajua kusikiliza manyimbo yasiowahusu. Kitu gani?
Wifi mbona unanichukia? Kwani mimi nimekukosea nini? Lakini
Tabia yako mbaya. Mtoto mdogo malaya. Ndio nakwambia usiniletee malaya wenzio humu ndani. Sitaki. Huko huko. Sitaki humu ndani kwangu. Unamletea kakako wanawake. Unamletea kakako wanawake. Ushike adabu yako baada ya leo. Kama mazoea ukome, kama unajifunza uache. Shwaini wewe.
Bo wako tu ndio unakusumbua.
Mimi nataka kuuliza. Humu ndani kaolewa Zuu au nimeolewa mimi? Eh?
Wewe si mwenye nyumba lakini.
Mimi ndo mwenye nyumba? Mwenye nyumba sio mimi, mwenye nyumba Zuu. Kwa nini mimi nachosema nisikilize?
Kwani kuna nini mke wangu?
Wewe hujui au usikii? Usikii wewe?
Sifahamu, ndio maana nakuuliza.
Wamefungua mziki, wamefanya nyumba kama baa. Eh? Mimi kila siku namwambia mashoga wasiokuwa na kichwa la miguu, mimi kwangu sitaki. Kwa nini anisikii? Eh? Kwa nini anisikii? Anafungua mziki, amefanya humu kama ghetto. Hii sio ghetto bwana. Hii ni nyumba ya watu na heshima zao. Kwa nini lakini? Eh?
Sasa lakini wewe usimwambie.
Nimwambie nini? Nimwambie nini? Kila siku ninasema niseme na nini? Na masikio au pua? Maana kusema mtu usema na mdomo, nasema na mdomo asikii, niseme na nini? Eh? Nikwambie kitu mume wangu, mimi nimeolewa na mmoja. Sikuolewa na 11.
Naelewa hiyo.
Ehe, sasa kama anasema hanisikii, utafika wakati wa vitendo. Nimechoka. Nimechoka. Mtoto gani asosikia? Mtoto kama mtu mzima. Mtoto kama mdudu wa sikio.
Lakini unataka umwambie.
Sina la kumwambia. Ndio nishakwambia.
Unajifanya shale wa kitaa, ukipita sehemu unang'aa, unadondeka dondeka, unadondeka dondeka.
Yeah. Jiamini.
Unajifanya shale wa kitaa, ukipita sehemu unang'aa, unadondeka dondeka kama.
Yeah. Okay, poa, fine. Wewe hapo?
We sikiliza wanangu wazee wa Pantanamu, wazee wa 007, wanangu watoto wa mashemeji lavu, luka tuluke wewe, luka lege twista, wanangu twista, we luka twista, nafundisha naelimisha mdogo mdogo twista, we cheza twista, we luka twista, na lege lege lege, tunacheza twista. Muona dude lo mwanangu?
Yeah. Yeah, nimekuelewa.
Mimi najua.
Safi, uko vizuri kidogo eh?
Mimi
Yeah, wewe.
Ayesu kajana bwabwa mkoloni sisi tuheshima.
Du.
Ayesu mimi hiyo nyimbo hiyo kalifundisha mama yangu, ndio maana nimekuja studio niimbe.
Yeah. Yeah, sasa uko vizuri.
Mimi iko vizuri ndio
Sema vipi? Wewe na nisubirini nje kidogo.
mimi
Yeah, nitakuiteni. Subirini nje.
za tusizoee basi.
Haya.
Kwendeni huko.
Mazebu gani wengine wanacheza mpira nini? Dogo, kidogo inaonekana uko vizuri. Inachotakiwa utulize mapepe, ufanye mazoezi kweli.
Mimi najua.
So unajua, wewe huwezi kujua ikiwa mimi sijakwambia, sawa? Inachotakiwa ufanye mazoezi ili uweze kuja kufanya kazi.
Da.
Usiniambie unajua akiwa mazoezi una afu hujatuliza kichwa chako. Tuliza kichwa, fanya mazoezi, sawa?
Baridi. Baridi.
Fanya hivyo mdogo wangu.
Da fresh usiogope.
Jitahidi, sawa?
Da baridi.
Hapo.
Usiogope.
Mr. Zero bwana, sasa hivi mimi sikuelewi bwana. Unipi taarifa, unakuwa kimya. Hebu niambie tumefikia wapi kuhusiana na hii gari?
Kiukweli tulikuwa tunajaribu kuangalia
Ni vitu gani ambavyo vinakorofisha, vinatakiwa vibadilishwe, viwekwe vingine. Hivyo ukimya huu muda mrefu tulikuwa tunachunguza kwa makini ili kuweza kupata vitu ambavyo viko sahihi.
Hebu unataka kuniambia kwamba ni kitu gani ambacho kama mpaka sasa hivi kimejiri, kimeongezeka? Kwa sababu hatufanyi hivi sasa hivi.
Kilichoongezeka sasa hivi ni kununua tu spare ambazo zinazotakiwa. Ulisema matatizo ambayo yalikuwepo mguu wa kushoto huu, lakini tumegundua kwamba kuna tatizo lingine.
Yeah.
Kuna rejeta inavuja, kuna vitu vidogo vidogo vingi sana.
Okay, tusiongee sana.
Yeah.
Unahisi kwamba costing yake itakosti vipi tuweze kumaliza? Mimi nataka gari itoke faster.
Okay. Na hilo ndio nilikuwa nalisubiri muda mrefu.
Unakuwaje?
Okay.
Mambo vipi?
Kwa hiyo costing yake ni aje?
Niambie mwana.
Costing yake tumepata gharama 800,000.
Bwana, shida na wewe rafiki.
Uko na shida na mimi, si ndio? Bure bure tu. Una shida na mimi. Wewe ni nani?
Kuna ngoma fulani nilikuwa nimefanya pale studio, nilikuwa nahitaji sana msaada wako kaka.
Bwana, kwanza mkaa pembeni mwanangu. Kuna vitu vya msingi tu sasa tunavijadili, masuala ya ngoma nini, hebu achana nayo kwanza. Mimi ndo tutajadili baadaye. Bwana, hebu tuendelee na ratiba zetu. Nini kinahitajika, nini ambacho kama kinatakiwa kifanyike?
Costing yake inatakiwa 800,000 ili kuweza kununua spare ambazo zinatakiwa katika gari yako. Tunamaliza kazi mara moja.
Mr. Zero, ishughulikie hiyo. Mimi ngoja nikurekebishie masuala ya fedha, au sio?
Okay.
Haina shida.
Brother, nilikuwa nakuambia kuhusu ile issue.
Mwanangu wewe vipi? Mbona kwa kiherehere? Wewe mtoto wa kiume kimbelembele nini? Wewe nitafute kama una shida na mimi. Mimi nimetoka huko shughuli zangu na kuja kulingia. Hebu jikatae kusituharibie siku bwana. Wewe vipi?
Baby. Huyu ni rafiki yangu anaitwa J Maswaga. J Maswaga. Huu ni mpenzi wangu, baby mama is diva. Ndio ananifanya mimi na shine sasa hivi kila kona ya mtaa ukipita ukiuliza J Haso, watu wanajua nani J Haso, unajua.
Ndio.
Na hizi zote ni sababu ya mpenzi wangu. Mpenzi wangu ameniweka juu.
Ndio.
This time na shine, napendeza, blenga henga for real, please not drama, unajua.
Kwanza kabisa mimi kwanza nafurahi kwa kunitembelea rafiki yangu.
Ndio.
Kitambo sana umenikumbuka.
Kweli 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 J.
Na pia vile vile nafurahi kwa kunitambulisha mtu wako wa karibu au vibwana.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kwa hilo big up sana ndugu yangu.
Hapo na mimi pia nashukuru. Sijali Juma, nitaendelea kukusaidia.
Haina noma.
Naomba tumsaidie.
Eti wewe unajua kuimba?
Naimba mkubwa, mimi naimba. Na ndio maana mwanangu akaja kunifuata kwa sababu tumeasa sana.
Sorry. Nitakupigia, subiri. Nitakupigia. Nikusikie.
Yote mapenzi nayompaga ananitukana, mimi namuwezi ananimwaga naona sina maana. Yote mapenzi nayompaga ananitukana, mimi namuwezi ananimwaga naona sina maana.
Oh my God.
Je, inatosha.
You can sing. Unajua kuimba.
Inatosha.
Oh, bibi anajua.
Anajua ndio inatosha.
Oh. So, tunaweza kufanya kazi.
Unaona baba? Sasa hivi kuna vitu fulani ambavyo mwanangu nataka nivifanye alafu yani
Wewe una lolote, wewe kuimba hujui.
Sister. Samahani kidogo nakumba huyu kidogo ni
ready tu.
Mimi ndo superstar mtaani hapa anaitwa Duranyo.
Superstar.
Superstar. AKA Chamenda. Kuna matatu nini, Nyamwezi nini? Ile 6 number unajua.
26 number. Chap tatu.
Sasa kuna vitu fulani ambavyo mimi nikiona kwa albino unajua ile. Yaani mtoto mzuri kwenye mapenzi. Mtoto mzuri kwenye mapenzi. Come on. Yo, vitu fulani Unajua.
unajua.
Mna lingine labda ambao mmetuitia hapa au ni hilo hilo?
Ah, mimi sijawaita lolote, sio mimi sijui wewe.
Wewe kaka uko sawa?
Siku nyingine.
Wewe ulichotuitia hapa si kitu gani?